Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Mini Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama huna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali za Uhondo Online TV. Kama hujawa mwanafamilia wa Uhondo Online TV, ni vyema ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Kubwa zaidi kwa siku ya jana ni matokeo ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy kutokea Botswana. Simba Wekundu wa Msimbazi jana wameweza kuangukia pua baada ya kukubali kipigo cha mabao 3-1 na jumla ya matokeo kuwa 3-3 na kuondoshwa kwenye mashindano kwa magoli mengi ya ugenini ambayo wameruhusu matatu. Ikumbukwe mchezo wa kwanza Simba waliweza kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Mara baada ya matokeo hayo mengi yamezuka na mengi yameendelea kuzungumzwa. Naye aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa sasa akiwa ni mwekezaji tu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Mohamed Dewji, kupitia ukurasa wake wa Twitter aliweza kutweet akiandika machache juu ya mchezo huo. Alisema, kwa kuwa nimejiuzuru sina nafasi ya kutoa uamuzi wowote Simba. Ninachoweza ni kutoa ni ushauri kwa mwenyekiti wa bodi kuchukua hatua kali kwa wale ambao wanawajibika kwa upotevu wa mechi ya leo hii, haikubaliki. Inavyoonekana kuna watu ambao watawajibika bwana, kulingana na mechi hiyo ambao Simba wameweza kupoteza. Nani na nani ambaye wameweza kuihujumu Simba, ni nani na nani ambao wameweza kuipelekea Simba kupata matokeo namna hiyo. Huo ni ushauri ambao Mohamed Dewji amesema ataupeleka kwa mwenyekiti wa bodi ambaye yeye ndiye aliyemteua. Anasema hana nafasi ya kufanya maamuzi, lakini kama kulikuwa kuna maamuzi ya kumteua basi nafasi ya kushauri pia bado yuko nayo na atatoa ushauri ili kuona namna gani ambavyo mambo yanaenda kukaa sawa bin sawi. Tusubiri tuone nini ambacho kinaenda kutokea, Simba wakiwa na kumbukumbu mbaya nyingine ambayo imeweza kutokea, na hii ni mara baada ya kupoteza mchezo huo kwa siku ya jana, na hapo wanaenda katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Itakuwa ni mwendelezo wa baadhi ya vigogo ambao wametolewa. Tulishuhudia msimu uliopita, lakini msimu huu pia AS Vita, TP Mazembe na wote wapo katika kombe la shirikisho. Nini kitajiri huko? Basi ni mpango ambao watakuwa nao, lakini msimu huu mambo yamekuwa magumu kwa upande wao, na wale wote ambao wanaweza kawa wamefanya hujuma basi watawajibishwa kwa sababu ndio hatua ambazo zinaweza zikaenda kuchukuliwa. Hii ni Uhondo Online TV. Endelea kufuatilia taarifa zote ambazo tunakufikishia. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Mini Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama huna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.